Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Mtazamaji wa Elikunda TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Official Shilole huyu ni mwanamuziki pamoja na mwigizaji ambaye ameendelea kutrend katika mitandao, lakini ni baada ya yeye kuwa na mpenzi wake mpya ama mchumba wake mpya ambaye wengi wanamuita ni Kibenteni, na amekuwa na maneno na majibu ya namna tofauti tofauti, lakini kwa sasa ameandika kupitia ukurasa wake akiwananga wale wanaotoboa pua na kusema, jamani jamani, hizo pua tuangaliage, sio kila fasheni ya kila mtu jamani, hata mimi kuna vitu vinanipita, huu urembo wa pua ndio umeingia mjini, lakini wengine utupite. Kaa pua imesambaa uso mzima, kweli unaitobolea kipini? Akacheka, anasema badala ya kupendeza inakuwa uchafu, maana kuna namna mtu anakaa tena ukute kaweka mapini yale ya kuning'inia, ndio mama. Kiufupi, sio kila kinachompendeza mmoja kitampendeza mwingine. Akasema hebu wape wataje wengine waliotoboa vipini ambao vimewapendeza, lakini wale ambao havijawapendeza tuwachunie, tuvifute kabisa. Na hapa anaeleza kwa kina kile ambacho alitaka au ujumbe uwafikie wale watoboa pua ama wanaoweka vipini katika pua zao.
Jamani, nimeona tu bora niongee. Unakuta tuongelee kipini. Kipini hiki hapa. E bana, fashion of course imekuwa imetaradadi sana. Lakini nani anapaswa kuvaa kipini au kutoboa kipini? Ni mtu wa pua ya aina gani? Naomba tuwekane sawa kwenye hilo. Utakuta mtu ana pua pana kama Baba Levo ametoboa kipini, mwanamke huyo. Sasa unakuta mtu mwingine ana pua pana kama flampeni la chapati za selebonge, naye ametoboa kipini, mradi tu aende na fashion. Hapana, mnaziumiza pua zenu.
Yaani neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.